Kwamba huku uchunguzi wa kifo cha Albert Ojwang ukiendelea, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ametoa wito kwa kuchunguzwa kwa kitengo cha polisi ambacho kinashukiwa kuhusika na utekaji nyara na ukatili. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, Gachagua amesema hatua ya kuwafuta maafisa kikatili ni muhimu ili kurejesha imani ya umma katika huduma za usalama. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hiyo kikamilifu.
Katika mkutano wa umma uliofanyika eneo la Sabasaba, kaunti ya Murang'a, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amedai kwamba kuna kundi la polisi zaidi ya 100 ambao ni wahalifu na kuwa wanafanya kazi chini ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, akitaka kitengo hiki cha polisi kukabiliwa.
Na nilisema there is a squad of 101 police officers that was formed upon the approval of William Ruto, attached to the National Intelligence Service for high-level training on abductions, torture, and extrajudicial killings.
Gachagua amesema kuwa visa vya utekaji nyara vimekuwa mtindo wa kutisha ambao hauwezi kupuuziliwa mbali, akidai kuwa maafisa wa polisi wanapaswa kuwalinda raia na kuhakikisha usalama wao.
How can you say you don't want rogue police officers when you are the one who has made them rogue, because you are the one who gives them instructions on what to do? Sisi tunataka tuseme hata wale watu walitekwa nyara huko Marakwet, postmortem imefanyiwa, wamepatikana, they were also tortured.
Wakati wa mkutano huo, wandani wa Gachagua walitoa wito wa kumtimua afisini naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, wakisema kuwa ni muhimu kuondoa viongozi wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na ambao wanahusishwa na visa vya utekaji nyara.
Tumeona kijana mdogo sana anaitwa Ojwang amechukuliwa akauawa kinyama, eti kwa sababu amesema kwamba Lagat mtu wako ati ni mtu ni muuaji. Na rais, tunajua wewe ndiwe umeshikilia Lagat na wewe ndio ulimtuma. Manake kama hukuwa umemtuma ungekuwa umemsimamisha kazi sasa hivi Lagat.
Kama DIG hajafanya makosa, si akae kando kwanza uchunguzi ifanyike? Tunamwambia Mheshimiwa Rais hivi: Rais, ulikula kiapo ya kulinda nchi na binadamu. Wananchi si wamekufa kwa mikono ya William Ruto? Sasa tunakuambia kama DIG Lagat hataenda nyumbani, Wakenya watafanya uamuzi.
Aidha, wamesisitiza kwamba ni lazima kuwe na uwajibikaji katika huduma za usalama ili kuhakikisha usalama wa kila raia. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Senator